بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Safar mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Al-Muntakhab min Ahadith al-Adab wal-Akhlaq, tulifikia babu التواضع وخفض الجناح, mlango ambao utazungumzia adabu na tabia nzuri ya unyenyekevu na kuwa mdhalilifu kwa waumini wenzako, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna a'izzatin 'ala al-kafirin adhillatin 'ala al-mu'minin. عن عياض بن حمار رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله أوحى إلي أن تواضعوا. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallam asema, ameniletea mimi wahi an tawadha'u, wa hadha amrun bitawadhu, ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya watu kuwa na tawadhu na unyenyekevu. Wa huwa khafdhu aljanahi wa lini aljanibi watadhalluli. Na tawadhu ni khafdhu aljanah, kuwa mnyenyekevu na kuwa mlaini na ndugu zako, na kuwa mdhalilifu kwa ndugu zako Waislamu. Tadhallul. Wa ضده التعالي والتكبر, na kinyume chake ni mtu kujiona akajikuza na kuwa na kibri juu ya ndugu zake. Inna Allaha awha ilayya an tawadha'u hatta la yafkhara ahadun ala ahadin, hatta la yafkhara ay la yatabaha bilmanaqib والمكارم من حسب ونسب ونحو ذلك. Asijisifu na kujivuna mmoja wenu juu ya mwenzake katika zile sifa nzuri pengine alizokuwa nazo, cheo, nasaba nzuri na vinginevyo. Hatta la yafkhara ahadun ala ahad wala yabghi ahadun ala ahad, ay la yataadda wala yadhlim, asije akatupa mipaka mmoja wenu na kumdhulumu mwenzake. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na umma wake kuwa na tawadhu, kuwa wanyenyekevu kiasi ambacho hakuna yeyote atakayejifakhirisha juu ya mwingine na wala yeyote atakayemdhulumu mwingine.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما نقصت صدقة من مال، haikupunguza sadaqa katika mali ya yule aliyetoa sadaqa. Wama zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza, na hatamzidishia Allah subhanahu wa ta'ala mja kwa kusamehe illa 'izza, ay mana'atun wa rif'a, nguvu na kumnyanyua. Hata samehe mja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Allah atamzidisha nguvu na kumnyanyua hata mbele ya watu. Wadhidduhu dhul, kinyume chake ni udhalilifu. Wama tawadha'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah, na hata nyenyekea yoyote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua. Min fawaid alhadithain الحث على خلق التواضع وبيان أهميته وعظم شأنه. Hadithi hizi mbili zatuhimiza kujipamba na tabia ya unyenyekevu, tawadhu, kadhalika kutubainishia umuhimu wake na utukufu wa tabia hii njema ya tawadhu, na kuwa jambo lake ni kubwa mno. Kwa hiyo twahimizwa mwanzo kuwa na tabia ya unyenyekevu. Thaniyan, التواضع يحجز عن الظلم, mtu kuwa na unyenyekevu na tawadhu, ile tabia ya tawadhu humzuia yeye kutokamana na kudhulumu wengine. Wayamna'u min at-tafakhuri wal-baghi, kadhalika yamzuia kutokamana na kujifakhirisha kwa wengine na kuwadhulumu wengine. Kinyume na tabia ya kibri. Tabia ya kibri yapeleka katika kinyume ya sifa hizi tulizozitaja. Bimaana mtu akiwa na kibri atadhulumu, akiwa na kibri atajifakhirisha juu ya wengine, na kila aina ya balaa atajipamba nayo kwa sababu ya kibri alichokuwa nacho. Thalithan, المتواضع من أجل الله عز وجل يرفعه الله في الدنيا والآخرة. Mwenye kunyenyekea kwa ajili ya Allah azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua hapa duniani na kesho akhira. Na hili ni jambo ambalo kila mmoja aliona katika hii dunia. Kwa yeyote ambaye anatawadhu, ana unyenyekevu katika tabia yake, basi huyu mbele ya watu huwa ni mtukufu, ana heshima kubwa sana. Kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia katika dunia, pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia katika dunia, huwezi kuwaona wakijifakhirisha juu ya wengine, bali wakajiweka katika hali ya kawaida kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa tabia yao kama hiyo ya unyenyekevu akawanyanyua, wakawa ni watu wanaoheshimiwa katika mujtama kwa tawadhu waliokuwa nayo.
ويجعل له منزلة عظيمة في قلوب الناس وإجلالا وحبا. Tabia ya unyenyekevu humfanya mtu akawa na cheo kikubwa sana katika nyoyo za watu, watu wakamtukuza na kumpenda mtu aliye na tawadhu. Kinyume na yule aliye na kibri, watu humchukia. Subhanallah. Pamoja na kuwa yule mwenye kibri hakuwa na kibri isipokuwa atakaonekane yuko juu, lakini Allah amekataa isipokuwa amwangushe chini. Na yule ambaye afanya tawadhu kwa ajili ya Allah ajaribu kujiweka chini kuliko wenzake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakubali isipokuwa amnyanyue juu ya wenzake. Kila akiwa na tawadhu zaidi, na yeye amnyanyua zaidi subhanahu wa ta'ala. وأما التواضع لغير ذلك فلا يحصل به الثواب المذكور ولا ينفع في الآخرة. Ama unyenyekevu ambao sio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali kwa ajili ya malengo mengine ya kidunia, basi mwanzo malipo kama haya hatayapata kesho akhira, wala hapa duniani pia hatapata haya yaliyotajwa. Kwa hivyo la fi dunya wala fi akhirah, hapati manufaa yoyote kesho akhira kwa tawadhu ambayo si kwa ajili ya Allah. Katawadhu'i li ahli dunya li ajli dunyahum, kama mtu anayekuwa mnyenyekevu kwa watu wa dunia kwa ajili ya dunia yao. Wapo baadhi ya watu ukiwaona wakiwa pamoja na watu wa dunia, unyenyekevu walionao wa ajabu sana, lakini akipambana na mwenzake ambaye ni mtu hali yake si kama ya yule mwingine, akamfanyia kibri. Kwa hiyo tawadhu yake aliyokuwa nayo si kwa ajili ya Allah, ni kwa ajili ya dunia. Huyu hatapata haya tuliyozungumzia hapa. Hapa anayekusudiwa ni yule anayetawadha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tawadhaa ahadun lillah illa rafa'ahu Allah. Khamisan, man urifa bil afwi was-safhi ساد وعظمت منزلته في القلوب وزاده الله عزا وإكراما في الآخرة. Yule anayejulikana na tabia ya kusamehe, anapokosewa humsamehe yule aliyemkosea, huyu atakuwa bwana, bimaana atatukuzwa na cheo chake kitakuwa kikubwa katika nyoyo za watu, na Allah subhanahu wa ta'ala atamzidishia izza na nguvu na kumkirimu zaidi kesho akhira. Ndio hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wama zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza. Ukitizama vizuri hizi tabia zilizotajwa hapa, wengi katika watu huzifikiria kinyume na zilivyo. Maanisha, kwa mfano, mwenye kusamehe, mara nyingi watu humchukulia mwenye kusamehe ni dhaifu. Mtu dhaifu ameshindwa kuchukua haki yake kwa fulani, basi yule dhaifu yule. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii aweka wazi kuwa ufahamu kama huo si wa sawa, si sahihi, bali wama zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza, kwa kule kusamehe kwake Allah hatamzidishia mja wake kama yule isipokuwa ni utukufu na nguvu zaidi. Na tizama tawadhu, wengi katika watu waona tawadhu ni mtu kujiweka chini, watu wasonga juu yajiweka chini. Lakini Mtume sallama akabadilisha huu ufahamu na kusema wama tawadhaa ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah, Allah atamnyanyua.
Kadhalika kama inavyokuja katika faida inayofuata, fadlu sadaqa, fadla ya sadaqa, wa annaha la tunqisu almala, sadaqa haipunguzi mali. Na hili amelisema kwa sababu anayetoa sadaqa pengine aweza kuona kuwa lakini katika 100 nikitoa 50 simbaki 50, sasa ni kupungua ama kutopungua huko, akaona imepungua. Lakini Mtume sallam akataka kusahihisha huu ufahamu akasema ma naqasa sadaqatun min mali, ile sadaqa unayoitoa haijapunguza chochote katika mali yako. Kwa nini? Hapa tuona fadhila ya sadaqa, wa annaha la tunqisu almal bal takunu sababan fi ziyadatihi. Sadaqa ni sababu ya ile mali kuzidi, si sababu ya mali kuzidi tu, bali wadaf'i almadarrat anhu, na kuihifadhi mali kutokamana na madhara. Na ndio ukaona wale ambao hutoa sadaqa kwa wingi, ana mali atoa sadaqa, Allah subhanahu wa ta'ala azidi kumfungulia. Kuna watu hutoa sadaqa mpaka wale ambao hawajui wakitizama, so yule si ataisha yule, lakini subhanallah, kila anavyotoa Allah amzidishia. Na wakati mwingine aweza kuwa ni kafir, lakini atoa sadaqat na Allah akamfungulia zaidi, kwa sababu alipo hapa hapa duniani, akamlipa hapa hapa duniani. Adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, akamlipa hapa hapa. Ukamwona kafiri atoa na Allah azidi kumfungulia ili amlipe hapa duniani, khalas. Ama mu'min anapotoa Allah humzidishia katika dunia hii, na kesho akhira kuna malipo makubwa maadamu ametoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sadaqa haipunguzi chochote katika mali, na wale ambao hutoa sadaqa hii siri waiona. Ama albukhala, wale wenye ubakhili, hata akitoa pia ataka kujaribu, hebu nitoe nione kaitazidi, ndo haizidi. So kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, umetoa ataka kumjaribu Allah subhanahu wa ta'ala, hebu nitoe 100 nione kama nitapata 1000, upate kitu. So kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anayetoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika njia zinazomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, huyo hajapunguza chochote katika mali yake, yatosheleza ule utulivu wa moyo anaopata mwenye kutoa sadaka. Hii ni neema. Anayetoa Allah humpa utulivu wa moyo wa ajabu sana. Hujamuona mtu ana dhiki zake ambaye Allah amemfungulia katika dunia, lakini akaja maskini ana njaa hajakula, akamnunulia chakula akampa kitu kidogo tu. Kumuona yuwala ameridhika yule aliyekuwa na njaa, ikawa ni sababu ya yeye kupata utulivu ndani ya moyo wake. Na hili jambo mujarrab, wajaribu utaliona. Ukitoa sadaka hapo hapo wapata utulivu wa moyo. Bali Ibn Qayyim rahimahullah akataja miongoni mwa sababu kubwa zinazompa mtu utulivu katika moyo wake ni kutoa sadaka. Lau kama watu wangelikuwa wafahamu hilo. عن الأسود ابن يزيد قال سألت عائشة رضي الله عنها ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يصنع في بيته. الأسود بن يزيد رحمه الله amuuliza Aisha radhiallahu anha kutaka kujua ili na yeye pia aige, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya nini nyumbani? Hakuna anayeweza kujua siri hizi isipokuwa wake zake, ni jambo la ndani ya nyumba. Qalat Aisha radhiallahu anha akasema, kana yakunu fi mihnati ahlihi, tani khidmata ahlihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani fi Fi mihnati ahlihi au fi mahnati ahlihi bifathi almim wa kasriha, yani khidmata nafsihi wa ahli baitihi, hujifanyia khidma nafsi yake na watu wa nyumbani kwake, bimaana huwasaidia wake zake katika kazi za nyumbani, alayhi salatu wassalam. Fakana sallallahu alayhi wasallam yakhitu thawbahu, Mtume sallam alikuwa akishona nguo yake, wayakhsifu na'lahu, kiatu chake pia kikitengeza kikishona, wayahlibu shatahu, mbuzi wake akimkama maziwa mwenyewe, alayhi salatu wassalam. Faidha hadarat as-salatu kharaja ila as-salah, kifika wakati wa sala asiutoka akaenda akaswali, akawacha kila kitu nyumbani akaenda kuswali. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake. Min fawaid alhadith, min akhlaq alanbiya wa fi muqaddimatihim nabiyina sallallahu alaihi wasallam التواضع والبعد عن التنعم. Katika akhlaq za mitume wote wa Allah alayhi salatu wassalam, na akiwatangulia mbele mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, at-tawadhu ni tabia ya unyenyekevu, walbu'di 'an at-tana'um, na kujiweka mbali na kule kupenda kuneemeka, lialla yakhludu ila ar-rafahiyati al-madhmuma, ili wasije wakaegemea katika kule kustarehe kupita kiasi ambako kumesimangwa. Waliyaktadi bihim man ba'dahum, na ili watakaokuja baada yao wawaige wao. Leo utapata baadhi ya waume katika majumba aona ni upungufu yeye, kwa mfano kumsaidia mkewe kuosha vyombo, mfano ameshika chombo akiosha, bali imekuwa katika mujtamaa wetu anayemsaidia mkewe aonekana bwege, kwa hana maana kabisa, hana faida yote. Mwanamume gani wewe utaingia jikoni, pengine unaona vyombo viwili vitatu ukaviosha ukaviweka kando, ama siku hiyo huna kazi, umekaa nyumbani ukasaidia katika kufua nguo zako ama kusafisha nyumba, ukachukua ufagio ukafagia nyumbani kwako, ukapiga deki kwa mfano ndani ya nyumba, na nyinginezo katika kazi ndogo ndogo za nyumbani. Wako baadhi ya waume waona hili jambo, vipi mimi nitafanya, bali ajifakhirisha pengine kwa wenzake kutomsaidia mkewe nyumbani. Huwezi kuwa wewe ni mbora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa na unyenyekevu wa hali ya juu, na wala hili halijamaanisha kuwa wewe ni bwege kama wanavyokuita, kuwa huna maana ndani ya nyumba. La, wewe fanya kwa kumwiga mtume wako sallallahu alaihi wasallam, wala usisikilize maneno ya watu ambao vichwa vyao havifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ameleta chakula mkewe, basi kumsaidia kubeba vyombo kuregesha jikoni pia washindwa. Ama ndio waona ni upumbavu, sio ujinga. Ataleta, ataondoa, wewe kazi yako ni kula na kusimanga pia. Si kula tu, chakula gani bwana, hebu ondoa hapa. Wengine wako namna hiyo. Ama akiingia nyumbani atizama tu, mbona godoro pana tandika hapa, mbona pazia iko namna hii, mara mambo ya kikikike kumbe. Alafu wajifanya mbabe, yani akawa aingilia mambo mengine ambayo mwanamume hafai kuuliza, lakini usawa ulikuwa wewe usaidie pale ndani, wala hauna upungufu wowote katika wewe kumsaidia mkewe ndani ya nyumba. Alifanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama yale mambo ya kuingia ndani ya nyumba, mbona pazia iko hivi, mbona sijui kitanda kiko vile, mbona hii iko hivi, hizi si tabia za mwanamume. Mwanamume wa kisawasawa kweli, wewe mwanamume unapoingia ndani ya nyumba saidia. Umeona kuna jambo fulani linahitaji msaada na waweza kusaidia, saidia. Na hii ni sababu ya kuleta mahaba na masikilizano mazuri ndani ya nyumba, jambo ambalo wengi katika watu twaliona ni upungufu. Thaniyan, fadlu al-ihsani ila al-ahli wa khidmatihim, fadla ya kuwafanyia wema watu wako wa nyumbani na kuwafanyia khidma, wa husni al-ishrati ma'ahum, na kutangamana na wao kwa uzuri. Wa anna dhalika min mahasini al-akhlaq, jambo hilo ni katika tabia njema ambazo atakikana Muislamu ajipambe nazo. La kushangaza waweza kumpata bwana huyo huyo, pengine labda akisafiri na wenzake ndio wa kwanza kuwafanyia khidma, kwa kuwa mikate yeye ndo atapaka siagi. Fanya hivi, mashaallah, watu wamuona mzuri sana. Jambo fulani yeye ndio yafanya, jambo fulani ndio yafanya, jazakallahu khair. Lakini akiingia ndani ya nyumba yake siye yule kabisa, siye yule anayefanyia khidma. Hao uliokuwa nao nyumbani ndio wana haki zaidi kufanyiwa khidma kuliko mtu yeyote mwingine. Kwa anza hapo nyumbani, saidia ndani ya nyumba. Kuna wengine tunavyozungumza hata sindano hajui kuishika ya kushonea, sindano ile hajui kuishika. Wacha yeye hata huyo mkeo pengine hajui kushona, haswa hii siku hizi tunavyoishi. Hii sindano yafanywa vipi? Alafu kila kitu peleka kwa fundi ndo kushona. Ya nini mpate taabu shilingi 20 bwana? Wewe fanya ili ile nafsi yako uidhibiti iwe na tawadhu. Fanya. Ikiwa haiwezekani masala mengine. Kwa hivyo kutangamana na watu wako wa nyumbani kwa wema kuna fadhila kubwa, kuwafanyia khidma kuna fadhila kubwa. Thalithan, alhathu ala almubadarati ila salati fi waqtiha, twahimizwa kukimbilia katika ibada ya swala katika wakati wake. Wa hudhuriha ma'a aljamaati fi almasjidi, na kuihudhuria swala kwa jamaa msikitini. Kuna watu wamezoea kuswali majumbani mpaka haoni yeye dhiki yoyote kule kuswali nyumbani. Swala zote, yani ataswali msikitini ikiwa labda ile swala itampata njiani, lakini maadamu yuko nyumbani ataadhini mwenye kuadhini, atakimu mwenye kukimu, aswalishe imamu anayeswalisha. Hutamuona hata siku moja amekuja msikitini kuswali, amezoea. Na mbora katika wao ni yule yuwaswali nyumbani, yuwaswali Allah. Kuna wengine haswali kabisa, ampenda sana mkeo, amekaa na mke wake nyumbani, penda sana, habanduki. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ikifika wakati wa sala awacha kila kitu, mwanzo swala, kisha ndio baada ya swala atarudi nyumbani. Lakini swala ikaikuwa mbele. Kwa hiyo sikupelekee wewe ukakaa mpaka ukajisahau. Sasa la, usipite mipaka wala usiwe msusuavu. Fika time ya swala, toka, nenda kafanye ibada yako kwa jamaa, ni faradhi juu yako. Na hili tumelizungumzia kwa kirefu katika darsa Sharh Sunna. Rabi'an, hirsu salaf ala suali amma yanfa'uhum fi dinihim, pupa waliokuwa nayo wema waliotutangulia katika kuulizia yale mambo yanayowafaa katika dini yao.
والرغبة في التأسي بأخلاق النبي صلى الله عليه وسلم, na raghba kubwa waliokuwa nayo katika kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia zake nzuri alizokuwa nazo. Hivi ndivyo walivyokuwa salafu salih, na sisi tunaofuata mwenendo wa salafu salih tujipambe na tabia hizi za kutaka kujua alikuwa vipi Mtume sallam na masahaba wake, na sisi pia tujipambe na tabia njema walizokuwa nazo. Kwa kama vile katika aqida yako na misingi ya dini yako wawafuata wale wema waliotangulia, kadhalika katika akhlaq ni sehemu muhimu pia katika dini ambayo ni wajibu kujipamba na tabia njema kama walivyokuwa wale wema waliotangulia. Usije ukajisahau Muislamu, usije ukajisahau mtu wa sunna, mujtamaa wa kutizama na jicho jingine. Tujipambe na akhlaq nzuri kama vile katika aqida tuwafuata salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.